Tanzania, yani baadaye wanageuka alafu wanakuwa katika namna ambayo kutegemea vijana.
Unamaanisha nini hapo?
Vijana wanatoka sana mstarini, nafikiri wamechukua mstari yao wenyewe, na kwa sababu wanajua hadhira wanaoitumikia kwamba inahitaji vitu vya namna gani. Wameamua kujichetua kidogo, kwa hiyo dunia inakwenda namna hiyo. Na huyu jamaa ndio maana nimeshangaa, yani kwa katika maafisa habari ambao nimewasikiliza kwa siku za karibuni, watu wote wamekuwa kama wamechagua kuingia mapolini tu, yani mtu anaamua kwenda njia, anaacha lami iliko huko, anaingia mapolini huko, mradi tu watu wafurahi, kwa sababu wanajua hadhira inataka nini. Na sisi wenyewe ambao tunalishwa hizo habari tumeamua kuzichagua za namna hiyo. Sasa unapomsikiliza mtu wa namna hii unaanza kuona kitu cha tofauti, unasema atafika huyu mbali. Maana yake mtu ambaye amewahi kusimama kwenye maadili yake, kwangu mimi ni Dismas Ten, tangu akiwa no.
Ya Afrika pale
Alikuwa MCC Mbeya City, then mpaka kaenda Young Africa.
Mbeya City ya sawa.
Na alipofika Young Africa watu walikuwa sema huyu amepoa sana nini, sababu alikuja baada, nafikiri baada ya Jerry Muro kama sikosei.
Alipotoka Jerumura akaingia yeye.
Na Jerry Muro alikuwa ni mtu wa matashtiti huko akipambana na Haji Manara. Kwa hiyo alipokuja yule akaonekana ule weledi wake ni kama amepoa. Then ukiachana hayo, ni mechi ambazo naamini kwa kuwa zitakuweza kuchezwa mechi mbili kabla mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho, kwa vyovyote itakavyokuwa mwalimu Nabi atafanya rotation kwenye kikosi chake.
Kombe la shirikisho.
Na alianza kwenye mechi ya jana, tumeona kulikuwa na watu wamebadilika wengi. Nafikiri kwenye mechi hizi mbili anaweza hata akatumia vikosi tofauti kabisa, na lakini hata acha kabisa, kwa sababu wale ambao watakwenda kuwatumia kama silaha kwenye mechi ya Marumo Gallants, nafikiri pia hii ni nafasi ya kuona kile ambacho anataka kukiona kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa kwenye nusu finali. Kwa hiyo atazitumia mechi hizi kutafuta alama tatu, kutafuta kuingia finali ya FA, lakini pia kuona namna gani anakwenda kuiteko mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho pia. Kwa hiyo sidhani kama hii itakuwa ni rahisi kwa Singida. Watakutana na kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu ukiangalia kama wewe ni mpenzi wa basketball kama nilivyo mimi, sasa hivi ni kuna playoff kwenye basketball na kuna tangazo lao fulani hivi la playoff mode, unaona yani wakati wanaanza play in ili kutafuta timu ambazo zitajaza kwenye playoff.
Mode. Playoffs.
Kwenye ile mechi moja hivi Lakers walikuwa wanacheza, ukisoma comments za washabiki unasema tayari King James yuko kwenye playoff mode. Na kwenye playoff mode, yes, na kwenye huko kwenye playoff umeona wamevuka na wanakwenda kucheza nusu finali na Golden State Warriors ambao wameshinda jana, unaona Kwa hiyo sasa hivi Yanga tayari wako kwenye playoff mode, yani kwenye mode yao wao wako kwenye nusu finali, sio?
Gari limewaka yani. Shughuli ambayo imekuwa. Golden State Warriors ya.
Kwa Singida wanakwenda kukutana na watu ambao wako kwenye playoff mode au wako kwenye mode ya nusu finali. Kwa hiyo kwao haitakuwa kazi rahisi, wanakwenda kukutana na kazi ngumu, kwa sababu mwalimu lazima anataka kuona namna gani tutakavyokwenda kucheza na Marumo. Ile mipango itaanzia kwenye mechi hizi. Kwa hiyo pia wachezaji wanataka kumuonyesha mwalimu kwamba nataka kuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo Singida wana kazi kubwa ya kufanya. Naamini hapa walifungwa mabao 4 kwa sababu kwa bado wageni kwenye ligi, na mimi nilisema siku ile, ingawa watu walinishambulia sana kwamba unajua Singida haikubadilika isipokuwa walikutana na Yanga ambao walikuwa bora siku ile, wakachukua goli 4 pale. Watu wakawa wanasema oh, mechi hizi si unajua sasa hivi nchi hii kila anayefungwa basi itatajwa Tigo Pesa, itatajwa sijui M-Pesa, itatajwa sijui nini, vitu vingi itatajwa. Na unajua miamala bahasha itatajwa, lakini kuna maeneo unaona hawa wamezidiwa kwa sababu wanashindwa kuwakabili wapinzani wao, wapinzani wamewazidi wengine.
Miamala, bahasha.
Kwa hiyo mpaka mwalimu alipokuja kubadilisha, kwa sababu coaching inafanyika wakati wote mchezo unaendelea, wakati wa ilivyobadilika ndio ikawa mabao 4 yale yale, alafu game Singida sasa wakarudi kwenye mchezo. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa mabao mengi, lakini wanakutana na kitu kigumu, ingawa wakilegea lolote linaweza likatokea.
Ibrahim Masudi Maestro, ukiwatazama Yanga Afrika, wana michezo migumu sana hapa mbeleni. Wana mchezo wa Singida, uwe wa Azam Sports Federation Cup, uwe wa ligi kuu, bado ni michezo migumu kwa sababu anahitaji alama tatu. Ikiwa kwenye ligi kuu maana yake anatafuta ubingwa. Ana kikosi hicho cha kucheza michezo migumu kabla ya tarehe 10 dhidi ya Marumo. Kubadilisha, tukiamini kama mwalimu atabadilisha baadhi ya wachezaji kuwapumzisha kwenye michezo yao na Singida Big Stars.
Kwanza Kwanza tufanye marekebisho kidogo. Ukiangalia ratiba jinsi ilivyo, Singida Big Stars inaonekana na mechi moja ambao ni itakuwa ni Thursday dhidi ya Young Africans tarehe 4.
Na Yanga Afrika ambao ni mchezo wa ligi au wa Azam Sports sasa.
Tarehe 4. Sasa naona ni tarehe 4 kwa sababu ina maana Young Africans wanaonekana na mchezo mmoja ambao wanacheza Singida Big Stars tarehe 4, then wanabaki wanasubiri tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants.
Dhidi ya Marumo.
Kwa ambacho tunakiona. Nilikuwa najaribu kuangalia kuona ugumu katika siku 10, siku 8 zimebaki sio? Let's say 10 Yanga amecheza jana. Siku 10 Yanga kucheza mechi 3.
Amecheza jana Jumapili.
Nilikuwa naona kuna uzito mkubwa sana. Kwenye siku 10 nadhani kwenye mechi 2 possible. Lakini sijui hiyo ratiba iko vipi, lakini naona kwenye ratiba inavyoonyesha kwamba Yanga wana mechi moja kabla ya kukutana na Marumo Gallants. Lakini pia naona Singida Big Stars wana mechi moja, kwa sababu naona mechi ya Young Africans ya mbele ambayo wanatakiwa kucheza na Dodoma Jiji ndio imekuwa postponed.